Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, hii ni stendi kuu ya mabasi Nyegezi. Kutokea hapa nimekuja kupiga story na mashabiki kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, homa pressure ya pambano la watani wa jadi soka la Tanzania, kikosi cha mnyama Simba Lunyas Jumamosi saa 11 jioni kitakuwa kibaruani dhidi ya kikosi cha wananchi Young Africans. Hiki ni Kijiwe Soka, nyuma ya kamera ni Comic Cliff, mimi naitwa Nodha mstaarabu dimbani Jacob Mlai, niko stendi kuu ya mabasi Nyegezi na tutazungumza na wadau hasa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na kubwa zaidi ni mechi ya watani wa jadi katika soka la Tanzania. Tupige nao story kidogo wadau hapa kujua kile ambacho kinaendelea kwa namna moja ama nyingine. Ndugu zangu, vipi, habari za wakati?
Salama kaka mkubwa.
Kwema lakini Kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Amos Paulo.
Bana, jana tumefungwa bana.
Kweli jana tumefungwa, lakini sasa mimi naona ni uzembe wa wachezaji wenyewe.
Wachezaji walizingua?
Alafu na kuangalia kocha naye alizingua kwa sababu mara nyingi sana Simon Msuva waga anasaidia sana taifa letu, lakini tunashangaa sana. Tumecheza takribani mechi karibia nne hajamuita, hatujajua Msuva na matatizo gani.
Bana, mimi nimekuja hapa kuzungumza na wewe kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Nimeona umevaa jezi ya Tanzania tukaanzia hapo upande wa timu ya taifa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amos Paulo, ni mshabiki wa Simba Sport Club.
Bana, Jumamosi mna kibarua na wale Yanga wale wanatamba kweli kweli kwamba watawapa shughuli.
Hapana, shughuli najua ipo, lakini sasa kutufunga wasahau, kwa sababu wameshatufunga karibuni hapa, wameshatufunga karibia mara nne, lakini kwa hii dabi ya kesho kutwa hii hawezi kutufunga.
Hauogopi kuhusiana na kuwepo wakina Aziz Ki, kina Pacome, kina Maxi, kina Aucho, kina Dube, wote hawakutishi kama mashabiki?
Hapana. Sisi hatutishiki kwa sababu ya majina yao. Sawa, ni wachezaji wazuri, hatuwabezi, wana timu nzuri. Maana mimi ni mshabiki.
Okay.
Sitaki kuwa mpenzi, ni mshabiki. Kiukweli Yanga wana timu nzuri na Simba nayo ina timu nzuri, lakini angalia mechi iliyopita kati ya Simba na Yanga, bado Simba haijapata muunganiko. Tufunga moja kwa shida sana. Na kwa sasa hivi Simba tumeshapata muunganiko. Yanga kutufunga hii mechi ya Jumamosi wasahau kabisa. Yaani hii ni zamu yetu. Wataenda wajaze uwanja na sisi tutajaza uwanja, lakini lazima tutatoka uwanjani kwa kilio.
Okay, yani kina Ateba wale watafanya mabalaa, kina Mavambo wale, Deborah Fernandez wale.
Yaani Deborah Fernandez na kina Ateba. Yaani mimi najua asilimia 90 ambao atakao wafunga ni Ateba.
Okay. Una pressure?
Sina pressure kabisa.
Mnafunga ngapi?
Mimi nahisi Yanga nakufa 2-0.
Bwana, tusubiri tuone.
Yaani huo ndio hakika na utakuja uniambie hapa hapa. Yanga nakufa hiyo mechi 2-0.
Yanga anakufa goli 2-0. Hebu tuzungumze na dereva bana hapa kwenye pilika pilika zake hapa. Habari kwako ndugu?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unakuita nani?
Kwa jina naitwa Matias Shija.
Bwana Matias, vipi shughuli zinaenda?
Zinaenda, namshukuru Mungu mdogo mdogo.
Hivi siku ya tarehe 19 siku ya dabi utakuwa mzigoni au utatazama mechi?
Siku ya dabi sifanyagi kazi. Siku ya dabi yani waga ni uhakika kabisa nakuwa natazama mechi.
Uko upande gani, Simba Yanga?
Yani mimi ni mnyama. Mnyama.
Watani wanatamba, wana kina Aziz Ki, wana kina Pacome, wana kina Maxi na wengine wengi. Wewe unawaambiaje watani pamoja na wachezaji wao wote hao wanaotamba nao?
Watani mimi nawaambia hizo ni kelele za chura. Hazimzuii tembo kunywa maji. Kwa sisi tunawanywa tu.
Pamoja na wachezaji wote waliopo.
Wote. Sasa tuangalie.
Ile striker yenu Ateba anasema kwamba atawafunga Yanga. Unaona akifanya hivyo?
Uhakika. Unakiona hicho chuma hicho. Hicho chuma hicho.
Bwana, kazi njema.
Haina noma.
Huyu ni dereva pia wa gari ya kutokea Ilemela kwenda Nyashishi kupitia stendi kuu ya mabasi Nyegezi. Anazungumza pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Tuko na wadau wetu hapa tunazungumza nao na kubwa zaidi ni mechi ya dabi ya Kariakoo kati ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas dhidi ya kikosi cha Yanga. Ndugu yangu kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Eric Deus.
Bwana Eric Deus, wewe ni shabiki wa Simba Yanga?
Simba Sports.
Shabiki wa Simba. Mbona kama mko wengi wa Simba hapa? Au hapa ili mtu awepo hapa lazima awe wa Simba?
Kama unavyojua Simba ni mnyama, ni brand kubwa. Kwa hiyo kila mtu anayechipukia ni Simba Sports.
Vijana wote Simba.
Simba Sports.
Wazee?
Hao nadhani kwa sababu ya Tunaweza tukawagawagawa makundi makundi, ukawepo wa Pamba, ukawepo ya Yanga, ila baadhi Yanga. Yanga.
Yanga wana wazee.
Wazee wengi. Kama ukiangalia hata wachezaji wao wengi ni wazee. Chama anakimbia 40.
Okay.
Chama anakimbia miaka 40. Sasa si mzee, lazima wazee na wao wanataka wazee wenzao. Lakini Simba sisi vijana, Debora Mavambo miaka 25, 24. Kimbia pale unakutana na Kamara miaka 24, Ya 18.
Kina Mashaka 18.
Unaona alivyokiwasha timu ya taifa ya under 20.
Okay.
Under 23 anawasha moto, apiga juzi hat-trick. Kwa hiyo kama unavyojua vijana wengi Simba, naona tunapambana wapambanaji wote Simba.
Bana, Jumamosi vipi mechi yenu ya watani? Mechi tatu zilizopita mmefungwa na kikosi cha Yanga. Kumbukumbu iko hivyo, mmefungwa 5, moja zikapungua zikawa 2-1, ikapungua mechi ya mwisho 1-0. Hii mechi unaionaje?
Mechi zilizopita najua tulikuwa na wazee. Kina Chama, kina Saido kwa ni wazee. Sasa hivi tuna Simba mpya vijana. Ubaya ubwela utajulikana sasa siku ya Jumamosi. Tuna timu nzuri kuanzia eneo la goalkeeping, wachezaji wako vizuri, safu ya ulinzi, mafurubeki wetu wako vizuri, kiungo, washambuliaji tumeongeza pale Ateba kwenye ile mechi ya 1-0 kuwepo. Tulikuwa na mkoa na Dese. Baada alikuwa haja adapt mazingira. Sasa ameongezeka Ateba, ana confidence na uzoefu mkubwa. Kwa hiyo tuna uhakika kama alivyosema Ateba mwenyewe kwamba hataki kujua beki wa Yanga ni nani. Labda mimi washauri wa Mkodi Ramos aweke pale. Lakini lazima Dese aweke. Lazima Ateba aweke. Kwa hiyo wanakufa kama goli 3.
Goli 3-0.
Haiwezi kajirudia Yanga tufunge mara 4 au mara 5, haiwezi kajirudia. Hata watumie kamati ya namna gani. Raundi hii ni ubaya ubwela.
Mechi ishamalizika hiyo.
Ishaisha. Kama jana tulikuwa tunafanya kama Ali Salim alikuwa anafanya mazoezi timu ya taifa. Kazi za watakuja waione wenyewe. Kama umefuatia mechi ya Guinea, umemwona kama la golini. Mazoezi anakuja kudhibitisha kitu kimoja siku ya Jumamosi saa 11 uwepo.
Mapema kabisa.
Mapema mno. Kipindi cha ikifika dakika 30 Simba na goli. Tajiuzuru.
Yaani dakika 30 zinatosha kufunga.
Simba hana goli najiuzuru. Kushabikia mpira.
Unaacha kushabikia klabu ya Simba?
Kwa mara ya kwanza naacha kushabikia mpira, sishabiki mpira tena. Asiwe Simba iwe mpira wowote sishabiki mpira.
Ikitokea Yanga dakika 30 wamewafunga, unawashabikia Yanga?
Kaka, haiwezekani. Haiwezekani. Siwezi kusema kama najua Yanga haiwezi kupata goli. Haiwezekani.
Yaani mechi nzima apate goli au dakika 30?
Kamara. Kamara. Au mmebaishwa tu na yule mtego tu wa Coastal.
Sasa yule Kamara si alifungwa ile mechi ya Ngao na Maxi?
Kaka, mtego. Mtego ule. Tunatafuta tafute namna ya watu wao wajichanganye waone ule ni mtego. Mpaka sasa hivi Simba na moja. Wewe niulize kafunga nani?
Yaani mpaka sasa hivi tunapozungumza Jumatano hii tayari moja.
Simba na moja tujaingia. Ana moja. Ana moja akafunga Mzize.
Yaani Mzize ndo kafunga goli la Simba.
La Simba. Kwa sababu kama kawaida yetu kinikona tunampigisha tu kumgongesha kichwa. Kwa timu ya taifa alichokifanya. Tushajua mtego ni ile ni mbinu.
Kwa hiyo mnatafuta magoli mangapi? Mmeshapata moja la Mzize.
Hivi tuna goli moja la Mzize, la Ateba kama kawaida na moja. Pale la Debora Fernandes atapiga pale pembeni, naona kuna goli lingine la Charles Ahoua. Yule mtoto VIP.
Kwa goli nne hizo.
Tuna nne. Tukiwasaidia saidia sana kwa sababu Chama ni mzee wetu, tunampenda sisi Simba, tunamkubali. Tutampa tu la moja hata la penalty na yeye afunge. Na akifunga Chama goli la kuchomoa la kufuta machozi kwenye 4-4-1, tunanyanyuka uwanja mzima tunashangilia.
Tunamshangilia Chama kuwafunga.
Tushafanya kwa Okwi. Kuna kipindi huko alikuwa Yanga. Ametoka Simba. Tukawapiga tatu, akachomoa kamoja, tunaruka uwanja mzima tukashangilia, kwani kama yetu Simba kwamba kama umefanya makubwa kwetu, sasa tukupaga ofa kamoja kagoli ukachomoe tu, sasa tukushangilia.
Mnampa heshima yake.
Tunampa heshima Chama, atascore goli kwenye 4 ya goli la Yanga 1, 4-1, game imeisha. Game imeisha.
Bwana, nitasubiri tuone shughuli itakuwaje.
Kaka, Jumapili rudi hapa uniulize, tafuta Eric Deus namba 21 Kago Terminal Kago Nyegezi, tafute. Yanga ameshaisha. Tayari game imeisha.
Bwana, huyu ni shabiki wa Simba anasema kwamba Yanga tayari wameshakwisha. Na nikitazama kwa haraka haraka tupata nafasi ya kuzungumza tuna mashabiki wa kikosi cha Simba. Najaribu kusogea hapa tupate nafasi pia ya kuzungumza na wadau wengine kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba dhidi ya kikosi cha Yanga. Mr. Habari kwako?
Salama kaka.
Tabasamu kubwa sana.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Mushi.
Bwana Mushi ni shabiki wa Simba Yanga?
Ni mshabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga. Nimekuta washabiki wengi sana wa Simba pale.
Ndio.
Wanatamba sana na vijana wao, wanasema Yanga wana wazee, wao wana vijana. Mechi ya dabi vipi?
Yanga sio kwamba ina wazee. Yanga ina vijana.
Na mategemeo ya Yanga ni kuifunga timu ambayo wako kwenye mchezo nao. Yeah.
Una pressure na mechi dhidi ya Simba ambayo imeimarika sana kipindi cha hivi karibuni?
Sina pressure na Simba, wale Simba ni wachumba tu kwa Yanga. Yeah.
Hawawezi kutamba wale.
Hawawezi kutamba.
Wana Deborah Fernandez.
Bado ni wachanga. Hapana.
Wana Leonel Ateba.
Wale hawana lolote wale.
Na yule Ateba akasema lazima wafunge Yanga. Haijalishi beki yuko nani.
Hawezi kufunga. Wale ni wachumba, wale wachumba. Wachumba. Wale tutegemee magoli matatu kutoka kwa Yanga Simba. Yeah.
Mnawafunga 3-0 wale.
3-0.
Mbona kama unanitisha hivi?
Yeah, ni 3-0. Uhakika. Ndio.
Bwana, tutapata matokeo. Mechi ikimalizika, mzee Mushi, nitakuja hapo kutafuta.
Utakuja. Hata kama tungebeti tutegemea hayo matokeo. Simba wachumba.
Kwa yule ambaye anabeti abeti 3-0 Yanga anashinda.
Simba kwanza wale wachezaji wazee wale. Simba ina wachezaji wazee wale.
Sasa wazee kina nani? Wazee sio wanasema mwachie kina Chama wamekuja kwenu.
Wazee wanajulikana. Hapana.
Kina Ntibazonkiza wako.
Chama sio mzee. Wale Chama wale si wazee wale. Tutegemee kesho goli tatu.
Chama kijana, Chama kijana kabisa.
Chama bado sana, tutegemee kufunga wale.
Asante sana huyu mzee Mushi anasema kwamba bwana wale kina Chama sio wazee. Bado ni wadogo wadogo sana, wadogo sana. Ndugu yangu vipi, habari kwako?
Salama bro.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Umenivamia sana bro.
Sisi tunapiga story, unaitwa nani?
No, umenivamia, umenishtukiza, mimi sikuwa na lile mwanangu.
Wewe Simba na Yanga ufuatilia hata moja?
Sio mtu wa michezo. Sio mtu wa michezo.
Basi sawa. Huyu sio mtu wa michezo lakini tuzungumze na dereva hapa kidogo wakati anaendelea na shughuli. Ndugu kwema?
Salama tajiri.
Unaitwa nani?
Naitwa Ima.
Bwana Ima, wewe shabiki wa Simba Yanga?
Yanga.
Shabiki wa Yanga bana. Mna shughuli bana Jumamosi hapa na watani.
Mapema.
Unaonaje hiyo mechi hiyo?
Mapema tu. Hapo kuna na goli zangu nne hapo bila.
Goli nne kabisa?
Uhakika kabisa.
Kina Mavambo wale goli nne unawafunga?
Uhakika pale nne lazima zinahusika. Pale mastaa kina Chama, yani kila star yoyote pale lazima Pacome, Chama. Uhakika lazima pale watoke na magoli pale.
Utakuwa kazini hiyo siku au utaamua kutazama mechi?
Siwezi kufanya kazi, bora nilipe hesabu ya gari. Siwezi kufanya kazi. Na bora nilipe hesabu ya gari.
Bwana, kazi njema.
Pamoja.
Shabiki wa Yanga anasema kwamba yeye hawezi kufanya kazi. Afanye kazi Yanga na Simba wanacheza. Hawezi kabisa kufanya kazi na anazungumza kuhusiana na hilo. Bana Bwana vipi? Hawa ni mashabiki tu kuelekea kwenye pambano la watani wa jadi, wakizungumza kuhusiana na yale mambo mengi pia ambayo kimsingi yanaendelea. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, hapa ni stendi kuu ya mabasi Nyegezi. Tunazungumza pia kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante, endelea kutufuatilia, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Hii ni VOT Media Kijiwe Soka, wakati huu tunazungumza lugha moja ya kimichezo. Asante, uwe na wakati mwema.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.